Niaje bro?
Fresh fresh kabisa, inakuwaje?
Kama kaa.
Yeah, I'm good, I'm good.
Nimeona kazi mpya umefanya na Jinako inaitwa Kamshange. Nikiangalia P1 Black, ngoma zake za nyuma kitambo zile, Nisikize Mi, ngoma kadhaa, ngoma fulani ambazo zilikuwa zinaonyesha hardcore, ugumu fulani na rap tofauti ile ya aina yako, lakini sasa hivi kidogo umelegeza. Why imekuwa hivi?
Sijalegeza na flow katika viwango ambavyo viko sawa tu, unaona bwana. But mziki unahitaji changes, unaona bwana. Mziki hauhitaji ugande pale pale, mziki hauhitaji ukae kwenye rangi moja. Umeona? Sasa kama Mwenyezi Mungu kanijalia uwezo wa kuweza kuchange na kuweza kumatch katika rangi tofauti tofauti, kwa nini nisifanye vitu tofauti tofauti? Au sio bwana? Kwa hiyo ni uwezo tu ambao Mungu kanipa.
Na kwa nini sasa huo uwezo unakuja kuonyesha sasa hivi? Kwa kipindi cha nyuma tuko tunaona zile kazi zako ni zile zile ambazo ulikuwa unafanya aina moja, lakini sasa hivi umejaribu kutwist kwenye game yako. Ni Jinako amekubadilisha au game ya Bongo Flava amekubadilisha mpaka umekuja huko ambapo upo sasa hivi?
Unajua ukimfuatilia P1 tokea mziki wa kwanza natoa wa pili, wa tatu. Unajua mimi ni mtu mmoja yani katika wale watu ambao tulikuwa tuna flow zile flow ambazo zilikuwa ziko mbele ya muda. That's why miziki yangu hata ukisikia sasa hivi ina match na rangi ambazo ziko sasa hivi. Sema hiyo isiwe sababu ya mimi kuendelea kufanya hivyo hivyo, kwa sababu labda flow ambazo nilikuwa nazichapa ni kwamba zilikuwa amini mbele ya muda, ila kwa sababu nina uwezo wa kufanya tena mbele hata ya muda huu, ndio maana umeona umekutana na hiyo Kamshange, na pia iko ina picha tofauti tofauti kabisa ambazo hata wewe mwenyewe nimekusurprise, yani ukutegemea kwamba pia unaweza kaja hivi, na sio wewe tu, almost watu kibao. Napata comment nyingi tokea mziki nimetoa. Mziki wangu leo unajua una siku ya tatu, so nikikuonesha inbox unaweza ukalia.
Okay.
Yeah.
Umekuwa unaonekana baadhi kwenye interviews sehemu tofauti tofauti za media ukifanya interview kama media tour, lakini kazi zako zikuwa zamani, yaani kazi zako zile za zamani na za sasa hivi huwezi kuzilinganisha the way zinavyoenda. Yaani kazi za sasa hivi naweza kusema kwamba kama zina sura tofauti na zile za zamani. Tatizo ni nini bro?
Ni setup tu. Unajua mwaka jana nilitoa Tupa Shuka, nilikuwa nimesha rekodi muziki kama 19, 17 hivi, lakini tulivyotoa Tupa Shuka feedback ya ule mziki ilikuwa ni kubwa sana. Pia ikawa imetufunza kitu kwamba hizi ambazo zinakuja baada ya Tupa Shuka zingetufikisha mbele, lakini zisingetuweka katika level ambayo sisi tulikuwa tunahitaji. That's why tukaamua kuzifuta na tukaanza kurekodi upya. Umeona bwana, kwa sababu muda upo na pia tuna uwezo, studio ipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo time ambayo umeona ule ukua, I mean, ukimya ni kwa sababu tulikuwa tuna record. Naona bwana, tumerecord, nashukuru Mungu, tumerecord tumemaliza, tumeshoot tumemaliza. That's why umeona Kamshange imefuata. So baada ya Kamshange ni vitu vitokao vinatiririka tu, kwa sababu tuna stock ya kutosha. Tuna muziki kama 20 hivi na tumesha shoot video kadhaa. So ni kunani tu, ni kudondosha tu.
Umesema kuna baadhi ya ngoma umezifuta kwa sababu muda upo, studio ipo, mna rekodi zingine.
Yeah.
Why umezifuta? Hauamini kile ambacho umekifanya kwenye hizo kazi ambazo umezifuta?
Yale mabadiliko ambayo tulikuwa tumeyafanya mule yalikuwa hayako katika viwango ambavyo sisi tunavitaka, kwa sababu sometimes unajua uje unapotaka kutoa mziki hautakiwi kwamba eti huo una urekodi ndio utoe, unatakiwa urekodi miziki mingi then ukae na timu yako mchague. Ndio maana kuna ile inaitwa nini, baada ya kurekodi kuna ile wanaita yani mnakaa pamoja na timu mnasikiliza, mnachagua kwamba okay, hii inabidi ifuate, baada ya hii, I mean hii ianze, hii ifuate, hii ifuate, hii ifuate. Kwa hiyo ni kwenye machaguzi pale, ina maana kuna nyingine huwaga zinakaa pembeni. Yaani kufuta sio kwamba tumeingia kwenye kompyuta tumefuta, yaani kwamba tumezitoa katika ule mlolongo wa kuzitoa. Unaona bwana, ziko au sio bwana? Na kwa sababu tukaamini kuna album ya P1, kwa hiyo kuna magoma mengine so ya radio, ni magoma ambayo mtu inabidi akutana nayo kwenye album. Ukija ukinunua album utakutana nayo. Kuna magoma fulani hivi yani unajua mnafanyaga afu mnagundua kwamba hizi ngoma hizi sio ngoma za kwenye nani, sio ngoma za kutoka redioni, sio ngoma za nini, inabidi watu wakutane nazo kwenye TV, I mean kwenye album.
Sawa. Okay.
Yeah.
Umekuwa unafanya kazi kwa muda mrefu sana na Marco Chali. Kazi zako nyingi sana Chali alikuwa akishinda sana kwenye beat pale anakuwezea, unanata na beat, vitu vinakaa vizuri. Lakini nataka nifahamu, unafanya kazi na Marco Chali kwa mkataba au kwa makubaliano gani ambapo mara nyingi sana huwa tunaona kazi zako nyingi zinatoka kwake?
Mako Chali, Daxo Chali, Beef Chali, Zacha, MJ Records, au sio, na Master J mwenyewe. Mi pale MJ ni family, siko na mkataba but nafanya kazi na ndugu zangu, wale ni ndugu zangu, ni watu ambao niko nao way back na ni watu ambao wamenipigania mimi kurudi katika mstari, I mean kurudi kwenye game kama hivi unavyoniona, au sio bana, na ndio timu ambayo mimi nafanya nayo. Umeona bwana, kwa hiyo pale sina mkataba but tunafanya kama wananiamini na mimi kama nawaamini, tunaaminiana, tunapendana, au sio bwana, tuna do for love tu, ambacho kitokea kitokee. Umeona, mafanikio yangu ni ya kwao pia, yao ni yangu pia.
Ni wasanii gani ambao wanakuvutia, yani wanapita mule ambapo unaona kabisa wanaitendea haki game ya hip hop na rap Tanzania
Unamaanisha wa muda kidogo nilipotoka
wa sasa hivi, hii generation ya sasa hivi?
OMG, Country Boy, Bill Nass, wako wengi lakini hao ndo nawasikia. Unajua wako, naamini wapo wengine, sema kwa sababu airtime ziko tofauti. Unaona bwana, ila naamini wapo, ila hao niliowataja ndo katika ambao nawasikia yani sasa hivi hao ndo wananivutia. Yani nikikaa nikiwasikia na enjoy, naona okay. Fresh.
Unadhani kwa nini imekuwa tofauti wale wanaimba hip hop ngumu kabisa na hawa ambao wanaimba za swag hizi za trap wamekuwa na soko kuliko wale wa hip hop ngumu kabisa ambao sasa hivi tunaona kama hawana mashiko sana kwa mashabiki?
Sasa wewe hip hop yako ngumu unataka umwimbie nani? Umeona bana, masuala mimi si nafanya nini, mimi nafanya, watu hawataki hayo mazingira sasa hivi hao. Au masuala mimi ujue jiimbie wewe mwenyewe, watu hawataki masuala mimi. Umeona, ndio maana unaona vitu vingine ujue vinakuwa kama vigumu. Watu wanataka wa enjoy, umeona, watu wanataka wasikie mziki mzuri, watu wanataka wakisikia kitu wakielewa hapo hapo. Unaimba mashairi magumu, mtu yani anasikia leo anaelewa mwezi ujao. Watu hawataki sasa hivi, watu wanataka wasikie mziki, wa enjoy flow, wa enjoy unasema nini. That's why umesikia Kamshange P1 Black, yani ameweka maneno ambayo tokea mwanzo hadi mwisho unasikia, unaelewa hapo hapo, flow kali, beat kali, bonge la mixing, bonge la chupa, au sio bwana? Vitu kama hivyo. Mziki hautaki ugumu. Ukileta ugumu ujue basi ugumu ujue hauwapelekei watu. Ugumu ujue utaishi nao mwenyewe. So tepeta kidogo mzee.
Au sio kwamba ndo inaharibu miiko ya mziki wa hip hop, kuweka swag, kulainisha vitu fulani, kutoa ule ugumu?
Unajua kuna hip hop afa kuna rap eh? Alafu ujue unaongea na rapper, mimi sio mwana hip hop, unajua mimi na rap, mimi ni rapper. Umeona mwanangu? Kwa hiyo hizo hip hop naziongelea kwa sababu mimi niko na watu ambao wanafanya hip hop. Unaelewa, naona na daily tunakaa nawaambia hivi na hivi na hivi. Kama ukifuatilia sasa hivi watu wengi wa hip hop unajua wanajitahidi kuchange ili waendane na soko, waendane na watu wote, waweze kumatch na kila mtu. Unajua eh? Tunashauriana sana. Sema unajua kuna wale wengine wanaona ah, mimi si change, mimi ni change, ni change vipi? Unaona bwana? Usipochange basi ujue kila kitu chako hakichange. Vitu vinataka vichange ndo maisha yaende. Umeona bwana? Kwa hiyo huo ugumu ni wenyewe tu unajiwekea ugumu. Alafu pia sometime kuchange unajua ni kipaji kingine unajua. Yaani unaweza kawa una rap lakini ukawa umejaliwa kwamba kurap flow hizo hizo. Unaona bwana? Ukiona mtu ana rap na pia anaweza kurap katika style tofauti tofauti, ujue ana kipaji zaidi ya kimoja. Ushaelewa eh? Yaani kuchange ujue ni kipaji. So hawa watu ambao hawawezi kuchange ujue usiwashangae.
Okay.
Yeah boy.
Sawa, imekuwa ni ngumu kidogo kuona msanii kama kina P1 Black, wasanii kidogo ambao wamefanya vizuri kwa nyuma kidogo kufanya vizuri tena kwa wakati huu. Ni nini ambacho kimebadilika kwenye mziki wa Bongo Flava wa sasa mpaka hatuoni wasanii walio hit nyuma hawawezi kufanya vizuri kwa wakati huu?
Tunarudi pale pale, watu hawawezi kuchange. Yaani ulivyomsikia mtu mwaka 99, ulivyomsikia mtu mwaka 2000, mwaka 2001 mpaka na 7 mpaka sasa hivi unamsikia vile vile. Umeona bwana? Sasa lazima kuchosha masikio yako. Ndio maana vitu vinakuwa haviendi. Kwa hiyo tunarudi tena pale pale, kuchange ni uwezo mwingine. Ukiona una change ujue inabidi umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupa amekupa kitu zaidi ya kimoja. So inabidi umshukuru. Unaona bwana, ushukuru kwa hiko ambacho umepewa kwa sababu watu wengi, artist wengi wa zamani ambao unaona sasa hivi hawezi kufanya vizuri ni kwa sababu hawawezi kumatch na rangi ambazo ziko. Kwa ukijiona wewe ni artist ambaye uko kwenye game 10 years ago mpaka sasa hivi bado unafanya vizuri, ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu unao uwezo wa kujichanganya na rangi ambazo ziko.
Na watu wakakuona na watu wakaenjoy na watu wakapenda. Umeona bwana, vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mbuga Ngali Lamek aka P1 Black aka Nyika Pana aka Suzuki aka The Deadline.